Naam, uhali gani wewe mfuatiliaji wa masomo ya tiba asilia kwa kupitia chaneli hii ya Dr. Mtitu au Dr. Mbewa. Basi Dr. Mbewa au Dr. Mtitu napatikana Dar es Salaam Gongo la Mboto. Wewe ambaye upo nje ya Dar es Salaam nipigie simu, na wewe ambaye upo Dar es Salaam mbali na Gongo la Mboto nipigie simu uweze kufika ofisini, au kama kuna dawa unahitaji unaweza ukanipigia tukajua nini unaweza ukafanya ili uweze kupata dawa unayoihitaji ama dawa unazozihitaji. Leo kama unavyoona kwenye video hii nimekuletea mafuta haya yanaitwa Ufunuo. Mafuta ya Ufunuo yana kazi zifuatazo. Kazi ya kwanza ya mafuta haya, mafuta haya yana uwezo wa kufungua ndoto. Lakini pia kazi ya pili ya mafuta haya ni kuvuta ndoto. Kuna mtu anaweza akawa ana ndoto lakini hazifunguki, ama akiota anazisahau, na mwingine anaweza akawa haoti kabisa ndoto. Kwa hiyo haya mafuta ukipakaa kabla ya kulala yatakwenda kuvuta ndoto. Kwa wale wote ambao wanasumbuliwa na shida ya ndoto, basi mafuta haya yatakwenda kuwasaidia. Kazi ya tatu ni kufanya ukumbuke ndoto ulizoota. Wale ambao wanaota ndoto wanazisahau, mafuta haya yatafanya ukumbuke ndoto ulizoziota ama ndoto ulioota. Kazi nyingine ni kuvuta ndoto za kinabii. Kuna watu wanakuwa ni wachungaji, ama kuna watu wanakuwa wao ni watu wa kuwapa maono baadhi ya watu wao wa karibu, ama watu huwa wanaofuata ili wawaeleze baadhi ya maono yao. Basi anamwambia subiri, nikilala nikioteshwa nitakusimulia kitu kinachokusibu. Kwa hiyo wewe ambaye huwa unafanya shughuli hiyo, mafuta haya yatakusaidia sana, kwa sababu ukilala ukipaka yatakuletea ndoto za kinabii au ndoto zile ambazo ni ambazo za kumfunua mtu, za kumwambia bwana, wewe una tatizo hili na hili na hili, au wewe unabidi ufanye hivi hivi na hivi ili mambo yako yaende vizuri. Kwa hiyo mafuta haya ni hususani kwa ajili hiyo. Lakini kazi nyingine ya mafuta haya ni kukufungua kiroho. Mafuta haya yatakufungua kiroho. Kiroho namaanisha in spiritual work au spiritual way. Mafuta haya yatakufungua kiroho, maana yake mambo yale yote ya kiroho yatakuwa yanakuendea vizuri, hususani kwenye nyota, hiyo ni mambo ya kiroho, lakini pia kwenye ndoto, hiyo ni mambo ya kiroho, lakini pia kukupa maono, hiyo mambo ya kiroho. Kwa hiyo atakufungua kiroho. Lakini pia kazi ya mwisho ni kuleta mawasiliano ya kiroho. Kwa hiyo tunaona kabisa mafuta haya yana kazi kubwa sana katika mambo ya kiroho. Manake ukiwa unapakaa mafuta haya kila siku kwenye paji la uso utafunguliwa kiroho. Lakini pia ukiwa unapaka nyuma ya masikio utafunguliwa ndoto zako na mambo yako yote ya kiroho yatakusaidia sana. Wewe ambaye upo nje ya mkoa huu wa Dar es Salaam nipigie simu. Wewe ambaye upo nje ya nchi ya Tanzania nipigie simu ili uweze kupata dawa au bidhaa unayohitaji ambazo unaona nimeposti na unataka kuuliza ili uweze kufahamu bei yake ni bei gani. Na wewe ambaye unataka nikutumie dawa zako nipigie simu uweke oda mapema nikutumie. Kama unataka nikutumie kwa bei ya jumla na kutumia kwa bei ya jumla ukiwa umeagiza dawa nyingi. Wewe ambaye ni mtaalamu, mafuta haya yatakusaidia sana. Wewe ambaye ni mganga, tabibu, mafuta haya yatakusaidia na utaona ni maajabu ya dunia. Kwa sababu nakwambia hivyo, nina uhakika nayo. Ukipaka mafuta haya nyuma ya masikio kabla ya kulala kwenye paji la uso, utaona mabadiliko makubwa sana sana kwenye usingizi wako. Utaona mabadiliko makubwa sana kwenye usingizi wako. Wewe paka alafu sema naomba mniletee ndoto, naomba mnifungulie ndoto zangu. Utaona mabadiliko katika ndoto zako. Utaona mabadiliko katika maono ambayo ulikuwa unaletewa. Kuna muda unaletewa maono ambayo hujui ni ya nani, lakini utaletewa maono ya watu wako wa karibu, utaletewa maono ya kukuhusu wewe mwenyewe na yatakusaidia sana. Na kama vile tulivyosema, mafuta haya yanaweza kukuletea mawasiliano ya kiroho, kwamba wewe unaweza ukawa unajiuliza swali lakini ukilala tu unaletewa jibu kwenye ndoto. Unajiuliza, je, Huyu mgonjwa aliyekuja itakuweje? Na wakati mwingine ukipaka mafuta haya, mimi nimeona maajabu yake. Ukilala unaambiwa kesho kuna mgonjwa atakuja, au kesho kuna mteja atakuja hapo ofisini kwako, huyo mteja ana shida hiyo na hiyo na hiyo. Kwa hiyo akija tu asubuhi yuko hivi yuko hivi, utamueleza shida hizi ndo shida zinazomsibu. Mafuta haya yanasaidia sana. Kwa hiyo wewe ambaye upo nje ya mkoa huu basi jitahidi uweze kuyapata, na wewe ambaye upo ndani ya mkoa huu basi jitahidi uweze kufika ofisini kwetu. Tunatibu matatizo mbalimbali. Wewe ambaye una matatizo ya vidonda vya tumbo, una UTI sugu, una fangasi sugu, una PID, lakini pia wewe ambaye una pumu ya ngozi, pumu ya kifua ile asthma, unaweza ukatibiwa hapa ofisini kwetu. Unataka kusafisha mwili wako, kuondoa vifungo, dawa zipo. Unataka kutumia dawa za kuongeza nguvu za kiume, ufanisi umepungua, dawa zipo ofisini kwetu. Tunatibu maradhi mengi sana. Piga simu uweze kujipatia dawa zako. Kwa wale ambao wamewahi kupata dawa kwangu mimi au kupata dawa kwenye ofisi zetu, wanajua makali ya ofisi hii, wanajua uzuri wa ofisi hii na aina longolongo kabisa. Shukrani sana ndugu zangu, Mwenyezi Mungu awabariki. Tuendelee kupambana, tuendelee kufuatilia dawa inshallah.